Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye hii video bwana ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakienjoy na kufurahi jana kwenye party ya albamu ya kwake Zuchu pale Link Da Lounge, Luxury Club ya kwake Sallam SK. Huyu akaja akasema kwamba ukitaka kujua kama watu wana makasiriko na nyoyo zao, wana makasiriko ya nyoyo zao, badala ya kusikiliza vionjo vya nyimbo mbalimbali wanaanza kumkejeli Zuchu na kusema eti ni mbaya. Ukizingatia wengine ni wanaume kabisa. Sijui wanataka Diamond Platnumz atoke nao hao. Anasema kwamba na hao wanawake wanaomkejeli ukiwaangalia vizuri sura zao kama vitako vya baiskeli ya miti. Anasema tupambane jamani, kutafuta pesa na sio wivu. Yakasa pia kwamba mbona ni mzuri tu jamani. Yakasa kwamba my favorite song. Yakasa pia kwamba anasemaje, da siku hizi bwana nikija Tanzania, siku nikija Tanzania namwalika Zuchu aje kwangu nimpe zawadi yake. Huyu akaja akasema kwamba enjoy na party tunawapenda sana. Yakasa pia kwamba Zuchu jamani anajua. Kwa sasa kwamba Diamond halalagi jamani, muda wote yupo macho na mashuhuri kibao. Huyu akaja akasema kwamba chombo ya starehe ni Zuchu. Kwa sababu kwamba sawa, lakini anaweza kuimiliki familia yako. Kwamba sawa, lakini anaweza kuimiliki familia yako na kuirisha maisha yenu yote. Kwa sababu kwamba mtu mzima kakwama. Yakasema pia kwamba huna mpinzani Zuchu. Nashangaa mtu eti anamchukia Zuchu sijui kwa nini. Yakasema pia kwamba au basi bwana kikubwa si pumzi tu. Yakasema pia kwamba Zuchu mganga wake funde ise. Bwana wapi Juma Lokole? Huyu akaja akasema uandishi huu wa Zuchu ndo unasema hawamuwezi. Anasema kwamba hebu tulieni. Kwa sababu kwamba Zuchu atakuwa ni mtamu sana kitandani. Wanawake wabaya wanakuaga wa moto, injini yao zinakuaga hatari. Ila watu siwawezi jamani. Kwa sababu kwamba D Voice ana bambia tu Mrs Energy. Yakasema pia kwamba mtu na bibi wake. Kuna muda anayempaka makeup Zuchu wangu ananikwaza sana. Sijui anamuonea wivu au. Yakasema kwamba nani amechukua video bila filter. Yakasema kwamba yani Monde bwana angekuwa hali ngada angeona kila kitu. Anasema kwamba ila ngada imemfanya aone fresh tu, na pia huyu dada anamuingizia pesa nzuri sana Wasafi. So huyu akaja so jamani. Yakasema pia kwamba Zuchu sura ngumu. Yakasema kwamba hata Diamond Platnumz anajua hizo lyrics hazieleweki. Kwa sababu kwamba Zuchu ndiyo mwanamke anayeweza kuvumilia Diamond Platnumz adange, bora arudi Tanzania ni wake. Huyu akaja akasema kwamba mnaosema Zuchu ni mbaya sawa na hivyo sawa, anasema kwamba sawa hivyo, lakini asokasoro hakuna. Anasema na baya lako zuri kwa mwenzako. Anasema kwamba kama vipi tuambie wako tumuone. Huyu akasema pia kwamba bubaya mama. Kwa sababu kwamba wanaume wanataka tu amani. Huyu akaja akasema pia kwamba uzuri Zuchu amewazidi kila kitu. Yasa kwamba hiyo kamera ya simu mpaka D Voice huo uso wake ume Yakasema pia kwamba he is just attached to her. Anasema hapo hakuna mapenzi jamani. So watu wanadhani hivyo. Yakasema pia kwamba Diamond Platnumz akapatikana umalaya mwingi akapata koloma. Yakasema kwamba love beats hadi raha. Yakasema kwamba D Voice yuko nyuma ya viuno tu. Kwa sababu kwamba da ila hizi nyege. Yakasema pia kwamba nyie kweli kuchamba kwingi mwisho wa siku nashika kinyesi. Anasema yani huwezi kuamini huyu unayemuona ni mpenzi wa Diamond Platnumz ni Zuchu. Huyu akasema kwamba Wasafi waliona hii clip amekunja sura ndio mzuri. Kwa sababu kwamba Zuchu wamempaka nini usoni. Kwa sababu kwamba ubora kwamba bora arudiane na Wema tu kuliko kuwa na Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema sweet but Zuchu needs to fire her makeup artist. Anasema kwamba oh, at least change sometimes. Akasema kwamba maskini Zuchu. Huyu akasema pia kwamba kuna watu wanapendana sana nyie.
Kwa sababu kwamba hata sijui nacheka nini mimi. Sasa kwamba my best couple in the world. Kwa sababu kwamba basi kuna watu inawauma. Kwa sababu kwamba kabaya haka kademu. Sasa kwamba simba akikosa nyama na kula hata nyasi. Kwa sababu kwamba ila anasemaje? Anasema kwamba ila Zuchu jamani da, alafu dada kazeeka sana. Huyu akaja akasema pia kwamba yupo wapi Juma Lokole na gang yake? Anasema kwamba njooni muyaone mapenzi ya motomoto, Mungu ayabariki. Anasema wayahararishe, Allahumma amin. Akasema pia kwamba anasema astaghfirullah, wivu tu, watu wameendana bwana hawa. Kwa sababu kwamba anasemaje, ukiwa na wivu huu wimbo huwezi kufaidi. Kwa sababu kwamba hii listening party wamekusanyana sehemu moja kama wapumbavu. Kwa sababu kwamba makeup ikiisha Simba anamwacha akipaka, wanarudiana. Haya maisha bwana. Kwa sababu kwamba ila watu bwana, kwani Zuchu ana ubaya gani? Anasema kwamba ubaya wake ni upi? Hebu acheni hizo mambo bwana. Mbona Simba ndo ameshajipendea? Mimi naikubali sana ikapo. Sasa kwamba ila makeup ni mbaya jamani, zinakufanya mtu unazeeka. Kwa sababu kwamba kwa hatua warufika hawa watu, tupunguzeni ushauri. Zuchu tamba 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 muda wako dada. Anasema kuhusu ushauri, anasema kwamba ufate wa mama kwa Khadija Kopa tu, wengine wote shauri zao. Bora hata huyu amemwambia ukweli. Huyu akaja akasema pia kwamba siku hizi tunapenda pisi mbovu tu, uzuri baki nao. Anasema kwamba we mwenyewe huko. Yesu unaona tumeanza na Zuchu. Akasema pia kwamba mnaosema Zuchu ni mbaya, mbadilishe, mpe huo uzuri wako mlio. Kwamba mnaosema Zuchu mbaya, mbadilisheni, mumpe huo uzuri mnaoutaka ninyi. Msipende kutoa wivu, kasoro haujajiumba bwana. Bora anasema bali tumeumbwa na Allah pekee.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.